Stori kubwa ni gumzo ambalo anaendelea kulileta mjini kocha Juma Mgunda ambaye hivi karibuni amekabidhiwa timu na of course amecheza mechi tatu na ameweza kudraw mechi moja ambayo ndio ya kwanza ile, na sasa hivi ameshinda mechi mbili. So hapo jana walikuwa na mchezo wao dhidi ya Tabora United na kuweza kuibuka na ushindi wa goli 2-0. Na kitu kinachofurahisha zaidi ni kwamba anawapa nafasi vijana ambao pengine tulikuwa hata hatuwaoni wakicheza toka wasajiliwe na vitu vingine kama hivyo. Walikuwa wakicheza tu mazoezini, walikuwa ni vijana ambao hawana msaada wowote kwenye timu of course, na kwenye career zao of course walikuwa hawaonyeshi kile ambacho pengine walikuwa nacho. Na ukute ni kwamba baadhi ya vijana walikuwa wakijuta kusajiliwa katika klabu ya Simba. So hii inadhihirisha kwamba ndani ya Simba kuna tatizo kwa sababu ya kutokutoa nafasi kwa wachezaji ambao mmewasajili kwa nguvu zote, lakini hamwapi nafasi na mnaendelea kung'ang'ania wachezaji ambao pengine wamekuwa na mazoea, wanacheza kwa mazoea na vitu vingine kama hivyo. Hakuna ile rotation kwenye kikosi cha timu ya Simba. So kocha Juma Mgunda ameonyesha kiwango kikubwa sana na ameonyesha uzoefu wake ambao yuko nao katika ligi kuu soka Tanzania bara na katika mpira wa nchi ya Tanzania. Na kumbuka tu kwamba Benchika hakupata ushindi ndani ya mechi 6 mfululizo, na hiyo kupelekea kuweza kufurushwa na kuondoka, ingawa wao wenyewe wanajitetea kwamba ameondoka kwa sababu za kifamilia na vitu vingine kama hivyo. So tuendelee kuiangalia timu ya Simba the way ambavyo inaendelea kujiimarisha kwa sasa hivi kwa kuweza kupata ushindi kwa mechi 2 mfululizo na kudraw ni alama 7 katika mechi 3. So kwingineko tetesi ambazo zipo, inasemekana kwamba Sadio Kanouté naye amegomea kusaini mkataba ndani ya klabu ya Simba, na ukiachilia mbali Kibu Dennis ambaye kwa sasa hivi ameonekana kuwaniwa na vilabu mbalimbali vya nchi ya Tanzania. So tuendelee kusubiri taarifa zaidi kutoka kwenye vyanzo vikubwa vya habari ili kuweza kujua ukweli juu ya mambo haya. Hii ni NTV, bye bye.